Anauliza kwamba asema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Asema kwamba mke wa kaka yangu, yani shemegi yake, anasema kwamba mke wa ndugu yangu hutoka nje ya ndoa. Itakuwa ni sawa mimi kumweleza ndugu yangu tabia ya mke wake hii?
Aljawab, hapa kuna mtu kutumia hikma. Mwenyezi Mungu amesema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Ita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia hikma na vile vile kutumia mawaidha mazuri. Sasa ni wewe ambaye wataka kumrekebisha yule, utumie hapo hikma, sababu waweza ukafanya jambo pengine ambalo litakuwa ni kuleta vurumai au kuleta pengine tatizo likawa kubwa zaidi na likawa itasababisha pengine ndoa kuvunjika, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo ikiwa wewe waona ya kuwa itakuwa vizuri zaidi hapa utumie hikma na pengine uwe utaiokoa ile ndoa isivunjike, basi itakuwa vizuri zaidi hapa uwe utatumia hikma ile katika kumrakibisha yule mwanamke. Na mambo kama haya ni mambo ambayo ni nyeti hakika. Mara nyingine huwa si rahisi kweli kukatikiwa ya kuwa huyu kweli ametoka katika mtu ndoa yake, si rahisi unless kama pengine umemshika red handed. Unajua masala ya mtu kushikwa akifanya zinaa au akifanya mtu ametoka katika maadili kama hayo, yani ya kuwa yeye wazi wazi afanya tendo hilo, basi hapo huwa ni jambo kweli laweza kuwa ni jambo maanake ambalo halina budi sasa watu kutukua hatua za aina fulani. Lakini ikiwa ni dhana tu, na mara nyingi huwa ni dhana, kwa sababu mara nyingi mimi nishapata mashitaka kama hayo ya kuwa huyu mke wake ni hivi, huyu mume wake ni hivi, haya mna ushahidi gani? Basi utaona sijui kuna message, sijui kuna hivi, kuna hivi, lakini hakuna ile kuwa mtu amewahi kumshika yule red handed, yani amemshika yeye kuwa amemfumania haswa akilifanya lile jambo. Hili huwa ni nadra kupatikana. Kwa hivyo ningekuwa vizuri ikiwa ni masala kama hayo ya kuwa pengine ni dhana tu na pengine wamuona kweli yani amekuwa akifanya mambo ambayo mengine hayaeleweki, mambo mengine ambayo yatia shaka. Inawezekana mtu atie shaka kwa sababu ule uhusiano ulioko baina yake yeye na mtu mwingine si wa kawaida. Onekana ni uhusiano ambao labda kuna jambo lingine hapa ambalo ima laweza kutokea au lishatokea, ushaona. Basi wazungumze naye sasa yule, wamweke chambers, kwanza wajaribu ku find out what is going on. Basi kisha wakishajua what is going on, na pengine wakijua kwa kweli liko jambo ambalo lafanyika au pengine halijafika katika ule ubaya mkubwa wako tayari ni ushatokea pengine kitendo cha zinaa au kadhalika, au pengine za kwa kweli lishatokea pia hilo la zinaa, basi pale sasa wajaribu kuzungumza naye yule, wamtoe katika ule ubaya wake na wamnyoshe, na wakiona ya kuwa imefaulu basi itakuwa haina haja ya kuiharibu ndoa yao, waweke ile siri yao. Na kuna hadithi nyingi zimekuja katika masala ya watu kustiriana na watu kuweka siri za wenzao, kama ile ambayo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man satara musliman, yule ambaye atamstiri Muislamu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumstiri mbele ya umma. Maana kila mmoja katika sisi asijifakhiri au akajinaki ya kuwa yeye hana makosa. Sote sisi tuna makosa, lakini wengi wetu ni mahodari kwa kuwa na makosa kwa sababu ya kuweza kuyaficha yale makosa yetu, ikawa hakuna yajuaye isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku ambayo Mwenyezi Mungu atataka kutufedhehi, basi na sisi tuweza pia tukafedheheka mbele ya umma vile vile, watu wakaja kujua zile siri zetu.
Kwa hivyo ni juu yetu tuwe na hadhari, tuwe na kutumia hikma na tuwe na nia nzuri. Nia nzuri iwe ni kuiokoa ile ndoa, na ikiwa tunataka kuiokoa ile ndoa, basi tunaweza tukafanya mambo ambayo insha Allah yakawa mambo yale yatakwisha na yarudi katika mkondo wa sawa, na iwe hakuna haja ya watu kukashifiana na kutoleana ile siri. Wallahu a'lam.